Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyina lama ataytukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala aaqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. Faman tawalla ba'da dhalika faulaika humul fasiqun. Tunasoma leo kuanzia aya ya 81 ya sura ya 3. Lamma dhakara ta'ala khiyanata ahli alkitabi bitahrifihim kalam Allahi an mawadhi'ihi, baada ya Allah kwenye aya tulizomalizia kutufahamisha khiana ya watu wa kitabu, watu wa dini mbili zilizotutangulia. Wamefanya khiana kwa kupotosha maneno ndani ya kitabu chake. Vitabu vya Allah wakatia mkono wao, wakarekebisha, wakapangua. Wataghyirihim awsafa rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, katika jumla ya mambo walioyaharibu kwenye vitabu vyao, wamebadilisha wasifu wa mtume ambaye walikuwa wanamsubiri, kaandikwa kwenye vitabu vyao. Kwa hiyo pale alipokuja, kwa sababu hawajaridhika naye, wakaharibu vitabu ili visikubaliane naye, ieleweke mtume wenyewe sio huyu. Kwa hiyo ndani ya vitabu vya Allah Mayahudi na Manasara wameharibu wasifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almawjudatu fi kutubihim, wasifu ambao walishaandikiwa mapema kwenye vitabu vyao. Hata la yu'minu bihi, wameondosha sifa zinazokubaliana naye ili watu wao wasimtambue kuwa ndo huyu, wasimwamini. Baada ya kutujulisha hivyo, dhakara taala huna, kwenye aya hizi zinazofuata Allah anatuambia ma taqumu bihi alhujjatu alaihim, maneno ambayo yatabaki kuwa ni hoja juu yao mpaka siku ya Kiyama, hoja ya kuwatia hatiani. Wa huwa, na hoja yenyewe, anna Allaha qad akhadha almithaqa ala anbiyaihim, Allah amechukua miadi yenye uzito wa kiapo kwa manabii wote waliotumwa kwa Banu Israil, an yu'minu bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwamba akija huyu mtume anaitwa Muhammad wanalazimika wamfuate, wamuamini na wamtii. In adraku hayatahu, kama wataishi mpaka wakauwahi wakati wa uhai wa mtume huyo, wanalazimika wamtii, kama Allah anavyosema, wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah, sijatumapo mtume yoyote kwa watu ila huwa nnakusudia watu wamtii mtume wangu huyo kwa idhini yangu. Kwa hiyo alijua Allah atakachofanya baadaye, na hawa ni viumbe wake, anajua tabia zao. Anasema maandalizi ya kuja kwake na kupokelewa kwake alishayafanya ndani ya vitabu vyao. Wa an yakunu min atba'ihi wa ansarihi, Aliwaagiza kwenye vitabu vyao, akija mtume huyo wamfuate, wawe ni miongoni mwa wafuasi wake na wamlinde, wamnusuru. Fa idha kana al-anbiya'u qad ukhidha alayhimul ahda, ikiwa mitume hao waliotumwa kwa Banu Israili wana ahadi ya Allah imechukuliwa kwao, an yu'minu bihi, wamwamini mtume huyo, mitume wamwamini mtume mwenzao, wayubashiru bimabathihi, wameamrishwa mitume waliotangulia watoe bishara, wawajulishe wafuasi wao taarifa ya kwamba atakuja mtume mwingine, kama ile aya iliyoko katika Suratu Safi inayomnukuu Nabii Isa, wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum, kumbukeni Isa mtoto wa Mariamu alipowaambia watu wake, enyi wana wa Israil, mimi ni mtume wa Allah, nimetumwa kwenu. Musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, nimekuja kwenu hali ya kuwa sipingi chochote katika kitabu kilichotangulia kabla yangu cha Taurati. Wa mubashiran birasulin yati min ba'di, na jengine ninakubashirieni baada ya kuondoka mimi atakuja mtume mwingine, ismuhu Ahmad, jina lake Ahmad, ambaye ndo Muhammad. Kwa hiyo wameagizwa akija wamfuate, na wawaambie watu wao wanalazimika akija wamfuate. Fakaifa yasihu min atba'ihim at-takdhiba birisalatihi, kama mitume walikuwa na commitment hiyo, hawa wafuasi wao itakuwaje waseme uongo, wazue yasiyokuwepo kwamba hawahusiki na utume wake au hawautambui utume wake? Thumma dhakara taala, kisha akataja Allah subhanahu wa taala, anna al-imana, hakika ya imani, bijamii rusuli, ya kuwaamini mitume wote waliotumwa na Allah, shartun li sihhati al-imani, ni sharti ya kusihi kwa imani ya mtu. Yani mtu anapojinasibisha na imani, akamwamini Mola wake, akaamini siku ya mwisho, akaamini na mambo mengine, ni sharti awakubali mitume wote aliyowatuma Allah. Ukimkataa mmoja ni sawa sawa na kuwa umewakataa wote. Kitabu ulichopewa uzikubali aya zake zote kamili. Ukiikataa moja ukasema hii siamini, ushakufuru, ushakikataa kitabu kizima. Kwa hiyo utakuwaje na uwezo wewe wa kusema fulani katika mitume ninamkubali, lakini fulani simkubali, wakati kuna vitu kama hivi kwenye vitabu walivyoteremshiwa wamewekewa msingi wake. Wabayana, na akabainisha Allah, anna lislama, kwamba Uislamu huwa dinu lhaqi alladhi la yaqbalu Allahu dinan siwa. Uislamu ni dini ya haki, dini pekee inayotambuliwa na Allah. Nje ya Uislamu hakubali Allah dini nyingine yoyote. Kwa hiyo watajinasibisha wana dini zao, wanaabudu, wana nini, wakiukataa Uislamu ambao ni kujisalimisha kuyakubali maamuzi ya Mola wao aliyeumba, hata wakajibunia dini nyingine, wakatunga na mitindo ya ibada, hawawezi kukubaliwa. An Ibn Abbas qal, imesimuliwa hadithi kutokana na Bwana Abdullah ibn Abbasi kuwa amesema, irtadda rajulun min al-ansari anil islami, kuna mtu mmoja wa Madina aliritadi baada ya kusilimu kwake. Alipoaridhiwa Uislamu alisilimu, alafu baadaye akaona Uislamu si mzuri, akaupenda Ukristo. Kwa hiyo alirtadi akatoka katika Uislamu. Walahiqa bishirki, akenda kwenye dini zake za kishirikina huko.
Thumma nadima, alafu akajuta, kwa nini nikafanya maamuzi kama haya? Fa arsala ila qaumihi, akatuma salamu kwa watu wake. Salu li rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, ndugu zangu, hebu kaniulizieni kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, hal li min taubatin, mimi ninayo fursa ya kutubia kosa nililolifanya. Fa inni qad nadimtu, mimi kwa hakika ninajuta nilichokifanya. Fanazalat alaya, ikashuka aya iliyoko hapo mbele, kaifa yahdi llahu qauman kafaru ba'da islamihim, Allah atawasamehe vipi watu ambao walishasilimu halafu wakakufuru kwa makusudi. Ila qaulihi, mpaka kwenye kauli yake, illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim, isipokuwa watakaotubia kikweli na Allah akaridhika wametubu, halafu wakatengeneza yale walioyaharibu, basi Allah anakuwa na mwenye kusamehe na mwenye rehema. Alipopelekewa salamu hizo akasomewa hizo aya, fakataba biha qaumuhu ilaihi faraja fa aslama. Aya hizi ziliposhuka kwa mtume, wale jamaa zake yule aliyeritadi walipozisikia wakamwandikia hizi aya, kumeshuka aya zinasema hivi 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 hivi. Kwa hiyo yeye akawa kajisikia yuko kwenye amani, hatopewa adhabu ya mtu alioritadi, akarudi na akasilimu tena upya mara ya pili. Kwa hiyo tunaingia kwenye aya nambari 81. Wa idh akhadha Allahu mithaqa nabiyyin, kumbukeni katika kitabu hiki Allah alipochukua miadi kwa manabii wake wote, wale aliowapa cheo cha unabii, basi huwa wanafanya interview kabla ya kuvaa nafasi hiyo. Kuna ahadi maalumu wanachukua kwa Mola wao anayewateua. Almithaq maana yake ni alahdu almuakkadu bilqasami, ni makubaliano au ahadi inayokuwa inawekewa uzito wa kiapo, kama unaapa. Sijui ndo wamechukua na hao waheshimiwa wetu hata na wao husema wanaapa. Akishateuliwa anaapishwa, naapa kwamba, naapa kwamba, naapa kwamba, naapa kwamba. Lakini kwa Allah hakuna naapa kwamba. Ni viapo vizito, mfahamiana eh? Kwa hiyo Allah anasema hawa manabii kabla hajawapa nafasi hiyo huwa anafanya nao makubaliano yenye uzito wa kiapo. Si lazima wewe uwe unaweza ukaelewa makubaliano haya, kwa sababu ni vitu kwanza vya kiimani, halafu ni katika hawasi za kimaumbile ya binadamu. Vile anavyoumbwa, kuna vitu kwenye maumbile yake hutayarishwa navyo. Kwa mfano kwenye sura ya 7 aya ya 172, 173 na 174. Sura ya 7 ni Suratul A'raf. Allah amesema, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyatahum. Hapo hiyo inatuchanganya sote, mie na wewe na mwingineo, uwe mwanamme uwe mwanamke uwe msomi uwe mjinga, kama binadamu hapo unaingia. Sasa ukiulizwa mithaki hiyo wewe unaikumbuka? Hakuna anakumbuka kwamba alichukua makubaliano hayo au aliapa kiapo hicho au vipi. Wa idh akhadha rabbuka, kumbuka alipochukua Mola wako, min bani Adama, kutoka kwa binadamu wote, min zuhurihim, tangu migongoni mwao, migongoni mwa wanadamu, wanaume bila shaka, Maana mbegu za uzazi za mwanamume ndo huwa zinawekwa kwenye spine, ndo zinaanzia huko, dhurriyatahum. Kwa hiyo ahadi hiyo kwenye migongo ya watu wazima wazee, kuna mbegu mle za viumbe ambao wanatarajiwa kuja duniani kabla hawajaja. Allah anasema huwa anachukua makubaliano nao. Kwa hiyo hata na wewe hapo ulipo umepitia stage hiyo, kabla mbegu haijenda kwa mama, lakini Allah anajua kwenye mgongo wa mwanamme huyu mtatoka watoto wangapi. Anawajua wangapi watakuwa wanaume, wangapi watakuwa wanawake, kabla hawajaja. Matayarisho ya kuja kwao huwa kesha yafanya mapema. Wa idh akhadha rabbuka, kumbuka alipochukua Mola wako, min bani Adama, kutoka kwa binadamu, min zuhurihim, toka migongoni mwao, dhurriyatahum, kile kizazi chao kitarajiwa. Allah anachukua nacho ahadi, anakiuliza, alastu birabbikum, wewe nimekuumba ni katika viumbe wangu watakaokwenda kuishi kwa muda duniani, lakini kabla hujenda, hebu nikuulize, mie sio Mola wako? Yani wanaulizwa wote, lakini mmoja mmoja, kachanganya kwa jumla, anawauliza alastu birabbikum, je, mimi sio Mola wenu? Maana ukishafika kwenye uwanja mpana hapa kuna mengi yanajiri kama mnavyoyaona. Kabla hujaja anakuuliza anayekuleta, alastu birabbikum, mimi sio Mola wenu? Qalu bala shahidna. Walioulizwa hivyo wote kwenye steji ile wanakiri, wanasema ni kweli, wewe ndo Mola wetu na sisi tunashuhudia hilo, hakuna hata kukataa. Allah anasema, halafu huwa anasema kwa msisitizo, antaqulu yauma alqiyama, duniani hapa unakwenda utapita tu, kuna siku ya kiyama huko mbele. Msije mkaniambia siku ya kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, Mola wetu ahadi hii si hata hatuijui, tumeghafilika nayo kabisa, hatukukutambua sisi kama wendo mwenyewe ulitupeleka ukatugharimia ukatuhudumia ukatuwekea mahitaji, hatukulitambua hilo sisi. Msije mkanambia siku ya kiyama hamunijui. Leo mnakiri, siku hiyo msije mkanambia sisi hatujui hili. Au taqulu, au msije mkasema innama ashraka abauna wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, Mola wetu kweli wewe ndo Mola wetu, lakini umetupeleka duniani kwa kupitia migongo ya baba washirikina. Huyo baba angu mie aliyenizaa aliyenilea mshirikina. Sasa mimi ndo nilikuwa mtoto, kanilea kaniadilisha vile alivyo yeye. Kwa hiyo si kosa langu yote niliyoyafanya, makosa ya mzee. Innama ashraka abauna, Allah analikataa hili kabla hujaja. Usije ukanambia waloshirikisha ni wazazi wetu. Wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, na sisi tulikuwa ni watoto tu, tumezalikana na wao, tuliishi kwenye malezi yao, tumeishi kama walivyotuandaa wao. Afatuhlikuna bima faala almubtilun, je, Mola wetu unatuadhibu sisi kwa makosa yaliyowafanya walioyafanya waliokosea? Wamekosea wengine, utatuadhibu sisi vipi? Yani huko mtu atatamani baba yake ndo aingie kwenye adhabu, yeye asalimike, kwa sababu ndo dharura kama hizi atatoa. Si kosa langu, hivi ndivyo alivyonilea. Ulilelewa, lakini ulifikia wakati una maamuzi yako, mtu mzima mwenye akili timamu. Hukufahamu baada ya hapo ukweli. Kwa nini baada ya kufahamu hukukubaliana nao? Kwa hiyo tunachosema kuna mazingira humfika mtu kwa sababu ya kimaumbile, anakubaliana na mazingira yale na akili yake ina cope kwenye mazingira. Lakini mtu akibadilishiwa mazingira, basi na yeye huwa anabadilika, kama Allah anavyosema, Wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bijanibihi, mwanadamu tumemwandaa vyema, kila kitu tumemtayarishia cha kwamba ajielewe, atufahamu na sisi, awe na maadili mazuri. Lakini mwanadamu tabia yake, tukimpa neema katika neema zetu, arada, hutupuuza, hukataa maagizo yetu, akajisikia yuko huru kufanya analoweza kufanya. Wanaa bijanibihi, arada, yani anaepuka, anapa mgongo maagizo ya Mola wake, anaikataa dini. Wanaa bijanibihi, akaangalia yaliyomzunguka, mambo ambayo anaweza kuyafanya, akafanya lile linalowezekana kufanya, anafanya madam roho yake inatamani. Haya yote huwa hayazingatiwi kwamba kuna siku mimi nitaondoka, nitakutana na Mola wangu, atanihesabu kwa kile ambacho hapa nimefanya. Vyote una disregard. Lakini kuna mazingira, vitu hivi unavikumbuka vizuri sana na unakuwa na tahadhari. Lakini ikija neema, mazingira ya kuishi kwenye neema hivi vinatoweka, unaviweka upande. Wa idha massahu sharru, lakini akija akiingizwa kwenye shari, akajua tatizo nililonalo hakuna anayeweza kuniondolea ila Allah, imani yake hupanda, akamuelekea Allah moja kwa moja. Kwenye neema husahau, kwenye matatizo ndo humjua Muumba, akajua hakuna anayeweza hili ila huyu. Aya 83 sura ya 17 hiyo. Na kuna aya 51 pia sura ya 42. Allah amesema wa idha an'amna 'ala al-insani, tunapomneemesha binadamu yoyote, arada, kwenye neema hutupuuza, wanaa bijanibihi, akayaangalia yaliyomzunguka pembezoni mwake, akafanya wanavyofanya wengine, akatumia uhuru wake. Wa idha massahu sharru, tukampima kwa kumpa shari binadamu ikamkolea, fadhu duain aridin, huwa anakuja kwetu na madua marefu marefu, yani kiamulaili kinakuwa kikubwa na dua zote nzuri anazijua, kwa sababu kafikwa, ana shida. Sasa ni vitu kimaumbile viko vinafahamika. Sasa stage ya kwamba umeumbwa, ushaandaliwa kwa mazingira ya kule kuandaliwa, ukajifahamu, unakuwa unajua kilichopo mbele yako na unajibu masuala utakayoulizwa. Lakini ukishaondoka pale ukenda kwenye mazingira mengine, maumbile yanakufanya usahau kilichopita. Hata ukikumbushwa una disregard, yani hukubali, unakataa. Lakini hivi vitu ndo viko kiuhalisia. Allah amechukua miadi kwa binadamu tangu kwenye migongo ya wazazi wao, na akawauliza, mimi sio Mola wako we? Yoyote anayeulizwa katika steji hiyo hukiri, wewe ndiye Mola wangu. Na Muumba asema, usije ukanambia siku ya Kiyama, kuna siku ya Kiyama huko tutakutana huko, usije ukanambia mimi hili silijui. Leo unakiri, siku hiyo usije ukasema silijui, au usije ukanambia makosa kafanya babangu aliyenilea, mimi nilikuwa naishi naenda kwa mujibu alivyoniendesha, kwa hiyo sistahiki adhabu. Utaniadhibuje mimi kwa kosa alilolifanya mtu mwingine? Dharura kama hizo hazitokuja kukubaliwa. Hata kama kuna alilochangia babako, itakuwa ni kesi yake mbali, lakini na wewe baada ya kufika umri wa taklifu unafahamu unayoambiwa, unaona alama za kimaumbile kwenye ulimwengu huu. Vyote hivi havikusaidia kukufunza ukafahamu mwenye ulimwengu huu aliyekuleta hapa. Kwa hiyo na wewe utakuwa una kesi yako mwenyewe ya baba yako mbali na wewe yako itakuhusu, utasikiliza shtaka lako. Kwa hiyo hii mithaq utaona kama ni vitu sio vya kweli vya kubuni, lakini mazingira ya kimaumbile ya binadamu yanapita kwenye stages tofauti tofauti.
Wewe mwenyewe unaweza ukaota ndoto tu usingizini, ukiamka ukasema kuanzia leo siachi kuswali, nitaswali maisha. Ulioyaona huko unayajua mwenyewe na ni usingizini, lakini shapita siku mbili tatu unajisahaulia, basi unaendelea na movement zako kama kawaida. Lakini occasion ya uliloliona kwenye ndoto inakupa mafunzo. Ukitoka pale ukaingia kwenye mazingira mengine, unabadilika na mazingira, unakuwa kama kinyonga. Akikaa kwenye majani ya kijani, na yeye anakuwa rangi ya kijani. Akikaa kwenye kigogo, anakuwa na yeye rangi ya kigogo. Ndo mazingira ya kujihifadhi kwake na maadui zake. Kwa hiyo na binadamu huwa anabadilika badilika. Wa idha akhadha Allahu mithaqa nabiyin, aya hii inatuambia kumbukeni enyi wana wa Israeli mambo ambayo kwenye vitabu vyenu yamo, mmeandikiwa. Allah alipochukua miadi yenye uzito wa kiapo kwa manabii wake, kabla hajapewa huo unabii, basi kuna interview fulani inafanyika na kuna kiapo fulani anaapa cha utii. Manabii wote kawafanyia hivyo. Yani, udhkuru ya ahla alkitabi, kumbukeni enyi watu wa kitabu, hina akhadha Allahu alahda almuakkadi ala nabiyin, kumbukeni jambo ambalo limo kwenye maandiko ya vitabu vyenu, Allah alipokuwa anachukua ahadi yenye uzito wa kiapo kutoka kwa manabii wake kabla hajawapa unabii. Anawaambiaje manabii wake? Lama ataitukum min kitabin wa hikmatin, endapo nitakupeni kitabu na nafasi ya uongozi kuwaongoza wenzenu. Na hii ndo kama ile ya binadamu wote, manabii kila mmoja peke yake anaambiwa wewe utapewa nafasi ya kuwa nabii, Allah atakupa kitabu cha mwongozo uwaongozee watu. Lakini Allah ndiye mwenye kuteua hii nafasi, kama alivyokuteua wewe anaweza akamteua na mwingine. Kuna manabii wengine walikuwa wanakuja wawili kwa wakati mmoja, watatu kwa wakati mmoja, kama ilivyo kwenye suratu Yasin, wadrib lahum mathala alqaryati inasema wadrib lahum mathalan ashab alqarya, Muhammad, hebu wapigie watu wako mfano wa watu wa mji fulani, mji mmoja. Idh arsalna ilaihim ithnaini, tulipowatumia mitume wawili kwa wakati mmoja. Maana marais huwa hawawi wawili, si anakuwa mmoja tu, lakini kwa sababu ya mazingira Allah hichi keshafanya mitume wawili wakati mmoja wanafanya kazi mji mmoja. Waazazna bithalithin, tukaona kuna haja ya kutia nguvu, tukamuongeza na watatu, wakawa watatu. Faqalu inna ilaikum mursalun, wakawaambia watu wa mji huo, sisi ni wajumbe tumetumwa kwenu. Kama Musa kapewa yeye nafasi, akalalamika, akaomboleza, akaomba msaidizi, akapewa na ndugu yake Harun, wakawa ni wawili. Nabii Ibrahim alayhi salam kafanya kazi zama moja na Nabii Lut, japokuwa kwenye miji tofauti, lakini huku kuna mtume na huku kuna mtume. Nabii Isa kafanya kazi pamoja na Nabii Yahya zama moja. Sasa inawezekana na ni jambo ambalo practically limetokea, lakini Allah anasema hawa huwa kuna kifungo fulani kimewafunga, kawaandaa wasipigane vijembe, wasiharibiane kazi au sifa. Hakuna mtume anayemponda mwenzake, anayefuja kazi ya mwenzake, anayetoa kasoro kwenye juhudi aliyoonyesha mwenzake.
Sasa hao ndo viongozi walioteuliwa kuja kuwaongoza watu kwa mwongozo wa Allah. Waongozwaji ndo kama akina sie, tizama tulivyo. Akisimama khatibu mmoja kwenye msikiti wake akatoa hutuba, wengine wanatenda ya kuradi hutuba za wengine tu kwenye misikiti jirani. Fujo tupu. Wanafanya kazi moja ya kuwatoa watu kwenye viza, kuwaelekeza kwenye nuru, lakini kila mmoja ree yeye mwenzake hajui. Hichi kitu Allah kwa mitume kakikinga, anasema kumbukeni nyinyi wana wa Israeli, na wanachoambiwa wakumbuke kimo kwenye vitabu vyao. Allah alikuwa na utaratibu wa kuchukua ahadi kwa mitume wake, wale anaotaka kuwateua kuwa mitume, anawaambia hivi kabla hawajawa mitume, lama ataitukum min kitabin wa hikmatin, hivi tuseme nikikupa wewe kitabu changu cha mwongozo nikakuteua kukupa nafasi ya kuwaongoza wenzako. Thumma jaakum rasulun, halafu wewe upo au nyinyi mpo, akaja mjumbe mwingine nimemtuma. Mteuaji ni Allah. Allahu yastafi minal malaikati wa Allahu yastafi minal malaikati wa minan nasi rusula. Allah ndo huwa anateua. Sasa anayeteuliwa anaambiwa, nikifanya uteuzi nikampeleka mahala mjumbe wangu, halafu wewe ndo nimekuteua nikakupa nikafanya uteuzi nikamtuma tena mjumbe mwingine mwenzako, iwe hapo ulipo au nchi jirani, lakini anafanya kazi kama nilokupa wewe. Musaddiqun lima ma'akum, mjumbe ninayemtuma anakuja na message ile ile ulionayo wewe. Wewe nimekwambia waambie watu wako aniabudullaha wajtanibu taghut. Atakuja na mwenzako aje na kauli mbiu hiyo hiyo, muabudieni Allah, acheni vitu vingine visivyokuwa vya Allah. La tu'minunna bihi, akija mjumbe nimemtuma na wewe upo, utamkubali humkubali? Kila mtume anaulizwa, la tu'minunna bihi, mutamwamini? Wala tansurunnahu, mtampa ushirikiano? Qala, bila shaka jawabu ipo, wametoa hao, haikuandikwa, wamekubali, tutamwamini na tutampa ushirikiano. Qala, Allah akasema baada ya jawabu, aaqrartum, munanikiria hilo leo, munalikiri leo, mnakubali leo. Wa akhadhtum ala dhalikum isri, lakini mjue mmechukua ahadi yenye uzito mkubwa kwangu, ndo mnaniahidi hivyo, msije mkafanya tofauti. Qalu, hao wanaoulizwa mitume wanajibu aqrarna, tumekiri Mola wetu, hilo tumelikubali. Akija umemtuma mwingine na sisi tupo, tutampa ushirikiano. Qala, Allah akasema fashhadu, shuhudieni makubaliano yetu haya, mimi na nyinyi. Wa ana ma'akum minashahidin, na mimi niko pamoja nanyi katika wenye kushuhudia. Mimi nashuhudia tulichokubaliana na nyinyi mshuhudie tulichokubaliana, isije ikazuka tena taarifa tofauti au mwendo tofauti. Faman tawalla ba'da dhalika, atakayekuja kufanya tofauti baada ya makubaliano haya, faulaika humul fasiqun, hao hawatahesabiwa kuwa wamepatia kwenye taa ya Allah, watahesabiwa wameasi. Watakachokifanya nje ya makubaliano haya hakitozingatiwa kuwa dini, hawatokuwa na matokeo mazuri. Twende taratibu. Wa idha akhadha Allahu mithaqa nabiyyin, yani udhkuru ya ahla alkitabi, kumbukeni enyi watu wa kitabu, hina akhadha Allahu alahda almuakkadi ala nabiyin, Allah alipochukua ahadi yenye uzito wa kiapo kutoka kwa manabii aliyowateua. Kawaambia kwenye ahadi yao hiyo au makubaliano yao hayo, Lama ataitukum min kitabin wa hikmatin, endapo mimi nitakupeni nyinyi kitabu na uongozi. La min ajli ma ataitukum min alkitabi wal hikma, kwa sababu ya fursa niliyokupeni ya kwamba nimekupeni kitabu cha kuongozea watu na kakupeni nafasi ya uongozi, nyinyi ndo muwe wenye kuwaongoza watu wengine. Qala Tabariyu, mwanawachuoni Tabari amesema kwenye aya hii, almaana, maana ya maneno haya, la mahma ataitukum ayuha nabiyuna, endapo nitakupeni wakati wowote nyinyi manabii, min kitabin wa hikmatin, nikikupeni kitabu changu cha kuongozea watu na nikakuwekeni kwenye hiyo nafasi ya uongozi. Thumma jaakum rasulun musaddiqun lima ma'akum, halafu wakati nyinyi mko kwenye nafasi hiyo, akaja na nyinyi mpo mtume mwingine nimemtuma, musaddiqun lima ma'akum, kaja kupractice kile kile mnacho practice nyinyi, anasadikisha kile kile mulichonacho nyinyi, hajaja kuwapinga, kaja kuongeza nguvu, kutoa ushirikiano, kusaidia kazi. Hamtokuja kuona maya, hamtoona mmezarauliwa. Yani thumma jaakum rasulun min indi, wakati nyinyi mpo, halafu akakujieni mtume niliyemtuma mie, nikaona niongeze bikitabin, nikampa na yeye kitabu, musaddiqun lima baina aidikum, kitabu chake kina maagizo yanayosadikisha maagizo mlionayo nyinyi kwenye vitabu vyenu. Wa huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Haya yote ni kwa sababu ilijulikana Allah atafanya mabadiliko. Kwa muda mrefu walikuwa wanakuja mitume, manabii, yani mitume anbiya na mursalin kwa Banu Israili, na tabia zao kama zinavyoeleweka. Allah alisha plan atakuja kuondoa, kwa sababu hapa vitabu vyake havitendewi haki, maagizo yake yanadharauliwa. Kaamua atateua mtume mahala pengine. Sasa aliyefanya maandalizi mapema kuwauliza hao aliyowapa risala, akawapa vitabu, akawapa na uongozi, nikimtuma mwingine akaja na ujumbe ule ule mulionao nyinyi, akafanya kazi ile ile munayoifanya nyinyi, la tu'minunna bihi wala tansurunnahu, mtamwamini, mtampa ushirikiano, mtampa nusra. Yani la tusaddiqunnahu wala tansurunnahu, mtamsadiki kwenye utume wake na nafasi yake, na mtampa ushirikiano. Qala Ibn Abbas, mwanachuoni mwingine Habrul Islam Abdullah ibn Abbas amesema, ma ba'atha Allahu nabiyan min al-anbiya'i, Allah hajateua nabii yoyote katika manabii, illa akhadha alayhi almithaqa, isipokuwa huwa anaagana naye, wanakubaliana makubaliano yenye uzito wa kiapo. Anamwambia huyo nabii, la in ba'atha Allahu Muhammadan, kama Allah atakuja kumteua Muhammad akampa nafasi ya utume, wa huwa hayyun, na huyo mtume anayechukuliwa makubaliano akiwa yuhai. Kwa mfano Mtume Isa angekuwa yuhai mpaka akaja kupewa utume Muhammad, yeye kaulizwa, ukiuwahi utume wa Muhammad utamkubali? Yeye kasema kakubali, kwa mujibu wa hii ahadi. Anasema hapa wote hawakukataa, manabii hawapingani, na Qur'ani imemnukuu Nabii Isa kamtabiri Muhammad na kwa jina akatajwa. Kwa hiyo Taurati imetaja jina la Muhammad, Injili imetaja jina la Muhammad, na hivyo vitabu vingine pia anajulikanwa.
Kwa hiyo nikija nikimpa utume Muhammad, wa huwa, na huyo mtume mwenyewe anaochukuliwa makubaliano, hayyun, yuko hai, la yu'minanna bihi, alikuwa anaulizwa akimuwahi atamuamini, wala yansurunahu, atampa ushirikiano. Wa amarahu, na Allah alikuwa anamuamrisha kila nabii anayechukua makubaliano naye, an ya'khudha almithaqa ala ummatihi, hii miadi anayotoa yeye huyo mtume iwe ni miadi ya umati wake pia, yani hii message aitangaze kwa watu wake. Atakuja nabii mwingine, atakuwa hivi, munalazimika mumfuate, mumheshimu na mumtii. Kama ile aya Suratu Safi iko wazi kabisa, wa idh qala Isa ibn Maryam, na aliposema Isa mwana wa Maryamu, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Allah, nimetumwa kwenu ndugu zangu wana wa Israili. Musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, nayo yasema hayapingani na Taurati, yanakubaliana typically na kitabu kilichotangulia kabla yangu cha Taurati. Kwa hiyo hajapingana na Musa. Wa mubashiran birasuli, lakini pia ninabashiri baada yangu mimi anakuja mtume mwingine, yati min baadi, mtume huyo anakuja baada yangu mimi. Mimi nimetumwa, atatumwa na mwingine kwenu, ismuhu Ahmad, jina lake Ahmad. Falamma jaahum bilbayinati qalu hadha sihrun mubin, alipokuja na dalili zote wanazozitambua, ndio ile bayina kwenye suratu Lam Yakun, wakaridhika, ndo huyu. Qalu hadha sihrun mubin, wakasema huu uchawi wa wazi tunafanyiwa, wamemkataa. Kwa hiyo mitume hawapingani, na mitume wanaamrishwa watoe ujumbe kwa wanaowafuata kwamba kutakuja jambo fulani, mnalazimika mkubaliane nalo. Qala, mitume walipokubali ahadi hiyo, Allah akasema kuwaambia, wakishakubali anawaambia aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, mnakiri makubaliano yetu haya, nyinyi mnakiri, mmeyakubali sasa hivi hapa, na mujue mmechukua kutoka kwangu ahadi nzito, ina maswali huko mbele. Aqrartum, munakiri hili hapa, wa akhadhtum ala dhalikum isri, na mjue mmechukua ahadi nzito kwa suala hili. Yani aqrartum, munakubali sasa hivi, wa ataraftum, na hili jambo mmelikubali, bihadha almithaq, jambo la kupeana mithaq, makubaliano ya kiapo baina yangu na nyinyi. Wa akhadhtum alaihi ahdi, mjue mmechukua ahadi nzito kwangu kwenye jambo hili, halina mzaha, sio utani. Qalu, mitume wote aliyowatuma Allah wamesema aqrarna, ili tumelikubali Mola wetu, tunakiri, tutalitekeleza, tutalifanyia kazi, tutalitendea haki. Yani atarafna, tumelitambua na tutalifanyia kazi. Qala, Allah akasema fashhadu, kuweni mashahidi, shuhudieni. Wa ana maakum, na mimi niko pamoja nanyi katika kushuhudia. Tushakubaliana hili, mimi natunza ahadi hii na nyinyi mutunze ahadi hii. Fashhadu wa ana maakum minashahidin, shuhudieni na mimi niko pamoja nanyi kwenye kushuhudia, ni katika wenye kushuhudia hili. Ishhadu ala anfusikum, nyinyi wenyewe muwe mashahidi juu ya hili. Wa atba'ukum, na wafuasi wenu ndo wanakufuateni nyinyi, ni dhamana hii, itendeeni haki yake. Wa ana minashahidina alaikum wa alaihim, na mimi Mola wenu ndiye nitakayekuwa shahidi kwenu nyinyi niliyokutumeni na wanaokufuateni, watu wenu niliokutumeni kwao, na kuangalieni nyinyi na wao kwenye makubaliano haya. Kwa hiyo kaja Musa akafanya kazi. Musa Allah alipoona kuna haja ya kupeleka mtume mwingine, kapeleka mtume mwingine, wakati kitabu cha Musa kipo na watu walikuwa wanakisoma, lakini watu walishakitendea yasiyo, hakikuwa sawa. Kaja Daudi na kitabu kapewa cha Zaburi, kafanya kazi na katumwa kwa hao wana wa Israeli. Allah alipotaka apeleke mtume mwingine, mazingira yalipolazimisha hilo, katumwa Isa na miujiza mingi kapewa, akapewa na kitabu chake cha Injili. Kwa maneno yake anasema yeye anakubali vitabu vilivyopita, anawatambua na waliopewa vitabu hivyo, lakini pia kabashiri atakayekuja baada yake. Yote yamo kwenye maandiko ya vitabu halali vilivyoteremshwa. Allah akasema kwa kumalizia hii aya, faman tawalla ba'da dhalika, ikiwa agano hili ni la mitume na wafuasi wao, atakayekuja kufanya tofauti baada ya miadi hii, faman tawalla ba'da dhalika, atakayekwenda tofauti baada ya makubaliano haya, yani man a'rada wa nakatha ahdahu, yoyote atakayepuuza akatengua ahadi yake asiitendee haki, faulaika humul fasiqun, hao wanahesabiwa mbele ya Allah wameasi, si waumini wa kweli, japo wanajinasibisha na imani na wanajidai wanafanya ibada, haikubaliwi ibada yao nje ya makubaliano haya. Kwa hiyo watu wa kitabu wamekalifishwa kumwamini na kumfuata na kumtii Mtume Muhammad aliyetumwa mwisho. Wanaomkataa wamekataa wenyewe, wameshaasi mbele ya Mola wao. Faman tawalla ba'da dhalika, bimaana man a'rada wa nakatha ahdahu, atakayepuuza na kutengua ahadi yake, faulaika humul fasiqun humul kharijuna an ta'ati llahi, hao ndio watakuwa wanahesabiwa wametoka kwenye taa ya Allah, hawakutaka kumtii Mola wao. Kwa hiyo lolote watakalolifanya, hata kama wanajisifia wana dini, hiyo sio dini, wameshaasi tayari. Afaghaira dini llahi yabghuna, hawa watu wakoje? Wanachagua dini isiyokuwa ya Allah. Maana inna dina inda Allahi lislam. Hao wote waliosifiwa huko nyuma ni Waislamu, na tumenukuu aya nyingi tangu kwenye Suratul Baqara mpaka sura hii, wote wanakiri Uislamu. Sasa Allah anawashangaa hawa watu wa kitabu, afaghaira dini llahi yabghun, wanajifanyia dini nyingine isiyokuwa ya Allah. Wenyewe ndo wanaipa kiki, wanaipaisha, wanaiona bora, kitu wamejitungia wenyewe. Alhamzatu lilinkari tawbihi, hiyo hamza mwanzo wa aya ya kuulizia, lakini suala hilo ni liko kwenye negative sense, maana yake ni kukataa. Hawana dini wakiukataa Uislamu, ni lugha ya kuwabeza. Watachaguaje dini isiyokuwa ya Uislamu? Watachaguaje dini isiyokuwa inaridhiwa na Allah, halafu wenyewe wajione wana dini, wana akili kweli? Afaghaira dini llahi yabghuna, hivi watajichaguliaje dini isiyokuwa inatoka kwa Allah? Yani ayabtaghi ahlul kitabi dinan ghairu lislami, ghaira lislami, hivi watu wa kitabu wamejitengenezea dini zisizokuwa Uislamu. Alladhi, Uislamu ndiyo dini ambayo arsala Allahu bihi rusulahu, mitume wake aliyowatuma wote wamekuja kutangaza Uislamu. Na Uislamu manake istislamu ni mtu kujisalimisha kwa muumba wake. Ule muamala wa kiumbe na Mola wake ndo Uislamu wenyewe. We unaukataa. Sasa dini gani nyingine bora zaidi uibuni kuliko hiyo? Huo uhuni, uasi, ndo huo ufasiki. Watajichaguliaje dini isiyokuwa Uislamu? Walahu, na kwake yeye Allah aliyeleta dini, aslama man fi samawati wal ardi, Wamenyenyekea na wanatii viumbe wake wanaoishi mbinguni na viumbe wote wanaoishi ardhini. Ukiwatoa hawa thakalaini wanaojifanya wana khiari, binadamu na majini, viumbe wengine wote wanaheshimu kanuni ya maumbile na wanamjua muumba wao, hawajafanya tofauti. Viumbe wote wa Allah mbinguni na ardhini wanyenyekevu, wamejisalimisha, wamekubali makadirio waliokadiriwa na muumba wao. Yani maana yake walillahi staslama wanqada, kwa Allah vimenyenyekea na vinatii. Wa khadha, khudui na inqiyadi zinafanana. Kwa Allah vinanyenyekea na vinatii viumbe vyote, ahlu samawati wal ardi, viumbe vinavyoishi mbinguni ambao ni malaika. Malaika nao ni Waislamu, na viumbe vinavyoishi ardhini, vyote vinaheshimu na kutii kanuni ya maumbile, vinamfahamu muumba na vinaenda kwa ridhaa ya muumba wao. Tawan wa karha, vikipenda visipende, vikitaka visitake, viumbe vingine vinatii vilivyopangiwa na muumba wao. Jua tangu lilipokadiriwa mwendo linaenda tu, halijasema nimechoka. Wewe si unasema umechoka binadamu, hata kuswali wakati mwingine inakupita. Sasa Mungu mwenyewe anajua nilivyochoka sasa hivi. Yaani tena na unamtaja hasa, nilivyochoka sasa hivi Mungu mwenyewe anajua, sasa hivi nalala kwanza. Inakupita adhuhuri, la asiri, umepiga mbonji weye. Lakini viumbe vingine majukumu vinavyopangiwa vinaheshimu na kufuata vile vile. Jua halijagoma likasema nimechoka, mwendo huu soisha mpaka lini? Na mwezi vile vile na vinginevyo. Kwa mfano wa hivyo viumbe vyote vyenye akili na hivyo mnavyoviona havina akili, vinaheshimu na kufuata kanuni ya maumbile. Tawan wa karha, vikitaka visitake. Ndo Uislamu, kunyenyekea na kutii. Taiina wa makruhin, ikiwa vitafanya kwa ridhaa zao au kwa kutezwa nguvu, viumbe vyote vinaheshimu maamuzi ya Allah. Qala Qatada, amesema mwanawachuoni Qatada, almu'minu, mtu mu'min, aslama taian, amekuwa kasilimu kwa ridhaa yake, kwa kutii, kuonyesha utiifu. Walkafir, na kafir pia wakati mwingine husilimu baadhi ya mambo ya Mola wake, lakini kusilimu kwa kafiri, yani kule kunyenyekea maamuzi ya Allah, kafiri yeye aslama karihan, anajisalimisha kuyakubali au kuyapokea ya Allah kwa kutezwa nguvu. Muislamu anaumwa na kafiri anaumwa, lakini kuumwa kwa Muislamu tofauti na kuumwa kwa kafiri. Mmefahamu eh? Ni maamuzi ya Allah, ni kiumbe wake anamkadiria mtihani, lakini mtihani ukija kwa mumin tofauti na mtihani kama ule ukija kwa kafir. Kwa hiyo ndio maana ya tafsiri ya tawan wa karha. Mwingine anajua hili ni masha Allahu qadara wa faala, mwingine hajui hilo, anasema hakuna ala, hakuna chochote. Mungu wenu mshenzi, anasema mtu binadamu mwenzio kama hivyo. Yani anajifanya yeye ana Mungu wake na wewe una Mungu wako. Hii lugha kwamba Mungu ni mmoja tu haielewi yeye. Yeye anajifanya ana Mungu wake na wewe atakwambia una Mungu wako ala. Maana hata kumtaja vizuri hataki. Yaani kifirauni Firauni tu. Firauni mpaka anakufa keshaona kazidiwa, hata kumtaja Allah kaona haya. Kasema ashhadu, katamka maneno mazuri, ashhadu an la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Na anamsikia kila siku akitajwa. Lakini hiyo shahada yake asema ninashuhudia kuwa hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yule waliyemwamini wana wa Israeli. Wa ana minal muslimin, na mimi ninasilimu. Unasilimu sasa hivi? Ambia we mpuuzi nini? Alana, unayajua hayo sasa hivi? Waqad asaita qablu, wakati ushaasi muda mrefu huko nyuma. Wa kunta minal mufsidin, na ukawa ni katika watu waharibifu tu hapa katika ardhi. Kwa hiyo kasema maneno mazuri, Hata hayo maneno mazuri kayatia kasoro. Muda wote aliyohubiriwa jina la muendeshaji wa ulimwengu huu ndo hamjui tuseme, lakini ile kusema kwamba na yeye ni Mungu, tena yeye ndo mkubwa zaidi, ndo nilitolea mfano. Akibanwa mtu akiingia katika mazingira magumu humtambua mwenye uwezo. Firauni kamtambua hatimaye mwisho wake, lakini kamtambua mahala sipo. Kumtambua kwake hakukuwa na tija tena. Kwa hiyo Muislamu anaweza, mumin anaweza kujisalimisha kukubali maamuzi ya Allah. Yeye anayakubali tawan, kwa kunyenyekea. Kafir anaweza akakubaliana na maamuzi ya Allah, maana ndio yashamfika, lakini yeye anayakubali karhan, kwa kutezwa nguvu, hapendi, anachukia. Mumin hachukii maamuzi ya Mola wake na maneno mazuri husema, lakini kafir huchukia maamuzi ya Mola wake na akaongea maneno mabaya. Kwa hiyo nasema mwanachuoni huyu Qatada, Allah hapa akasema viumbe vyote ulimwenguni vinasalim amri kwenye maamuzi ya Allah, lakini kuna tofauti ya kusalim amri kwa mu'min na kusalim amri kwa kafir. Almu'minu aslama ta'ian, mu'min huwa anakubaliana na maamuzi ya Allah kwa ridhaa yake bila ya kutezwa nguvu. Walkafiru, lakini kafiri, aslama, hukubaliana na maamuzi ya Allah karihan, akiwa kachukia kwa kutezwa nguvu, si kwa ridhaa yake. Hina la yanfauhu dhalika, lakini huyu kafiri hata akikubaliana na maamuzi ya Allah hukubaliana nayo mahala ambapo hapati manufaa yoyote. To kama huo mfano wa Firaun. Qala Ibn Kathiri, mwana wa chuoni mwingine Ibn Kathiri amesema, falmuminu, ama mu'min, mustaslimu biqalbihi wa qalibihi, mu'min anasalim amri kuyakubali maamuzi ya Allah kwa moyo wake na mwili wake. Lillahi tawan, anayakubaliayo maamuzi ya Allah kwa ridhaa ya Mola wake, kwa ridhaa ya moyo wake. Walkafiru, lakini kafiri, mustaslimu lillahi, anaweza kukubaliana na maamuzi ya Allah karhan, kwa kutezwa nguvu. Fa innahu, kwa sababu huyu kafir tahta ataskhiri walqahri, yuko katika kufanyiwa yale ambayo yako nje ya uwezo wake, na anayemfanyia ndo mwenye uwezo wa kila kitu. Wa sultani, anakuwa yuko chini ya pawa ya Allah, maana Allah ndo mfalme mmiliki wa ulimwengu. Kwa hiyo anakuwa yuko tahta ataskhiri walqahri wa sultani alazim, yuko chini ya kutezwa nguvu, kulazimishwa na pawa ya mfalme mkuu Allah aliyemiliki ulimwengu, hawezi kuikiuka. Kwa hiyo likija la Allah la lazima, itabidi alibebe japo kachukia. Hiyo ndo kujisalimisha kwake. Alladhi, Allah ndiye mfalme mkuu ambaye la yukhalafu wala yumanau, Allah hakuna anayeweza kumgomea wala hakuna anayeweza kuviza mipango yake, kwamba Allah kaamua afanye jambo atokee mwingine asema nitalifelisha hilo, halifanyi hapa. La yumanau, mambo yake Allah hakuna anayeweza kumkwaza. Au mnaweza nyinyi eh? Aamue apitishe jambo lake hapa kwenu, mnaweza kusema hilo haliwi, piga ua hilo haliwi? Mna uwezo huo? Mambo ya Allah hayazuiliki. Wa ilaihi yurjaun, wanafanya dini nyingine badala ya dini ya Allah ambaye yeye wanamtii viumbe wote mbinguni na ardhini, wakipenda wasipende, anapoamua kuwafanyia la kwake. Wa ilaihi yurjaun, na viumbe wote siku moja kwa Allah watarudi. Wewe unajichagulia dini uliotengeneza mwenyewe au uliotengeneza baba yako, halafu uipasishe useme hii ndo bora kuliko dini halali. Wewe utakuwa una akili? Yani yaumal maadi, siku ya marejeo, siku ya Kiyama, viumbe wote wanarudi kwa Allah. Fayujazi kullam biamalihi, wakirudi viumbe wote kwa Allah, Allah anamlipa kila mmoja kati yao kwa mujibu wa utendaji wake. Kile ulichofanya hapa duniani Ndo kazi yako, ndo amali yako. Itakwenda kukaguliwa, ipigwe tathmini, alafu iangaliwe unastahiki kulipwa nini na kiasi gani. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo, tutakuja kuendelea katika darsa ifuatayo kwenye aya inayokuja inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idha akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, kumbukeni Allah alipokuwa anachukua miadi kutoka kwa manabii. Lama ataitukum min kitabin, huwa anawauliza endapo nitakupeni kitabu, wa hikmatin, nikakupeni na pawa ya uongozi, nyinyi mkawa viongozi kwa watu. Thumma jaakum rasulun, halafu nyinyi mpo kwenye hiyo kazi, akakujieni mjumbe mwingine nimemtuma, musaddiqun lima maakum, haji na kitu tofauti na mtuma mwenzenu, anakuja kufanya hicho hicho mlicho nacho nyinyi, anasadikisha hicho hicho mlicho nacho nyinyi. Nikifanya hivyo, la tu'minunna bihi, huyo mtume nitakayemtuma mtamwamini, wala tansurunnahu, mtampa ushirikiano. Qala, Allah akasema baada ya kujibiwa, baada ya kukiri anaowauliza, akasema aaqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, mnakiri sasa hivi na mjue mnachukua kwangu ahadi nzito hii. Qalu aqrarna, manabii wote wakasema tumekiri, tumekubali na tutalifanyia kazi hilo, tutaishi nalo hilo. Qala, Allah akasema fashhadu wa ana ma'akum minashahidin, basi kuweni mashahidi juu ya nafsi zenu na umati zenu, na mimi niko pamoja nanyi katika wenye kushuhudia, na kushuhudieni nyinyi viongozi na wanaoongozwa. Maana iko siku, wala nasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin, siku ya kurudi nitakuja kuwahoji niliyowatuma na nitawahoji hao ambao nimewatumia viongozi. Wala nasalanna alladhina ursila ilaihim, siku ya mkutano mkuu tutakaporudi kwa Allah, Allah anasema atawauliza watu waliopelekewa mitume, akina sisi. Wala nasalanna almursalin, na nitawahoji wale niliowatuma. Mbona mambo yamekwenda shaghala baghala, watu wamefanya hivi, nyinyi ndo mlivyowafundisha, ndo kazi mlosimamia hii. Watu watastate ya kwao na wale waliotumwa kwa watu na wao watastate ya kwao. Hayaishii hapa. Kuna siku moja ngumu, tena ni ndefu, sio siku moja yenye saa 12 kama hivi, siku ndefu. Afa ghaira dini llahi yabghun, meruka eh? Faman tawalla ba'da dhalika, baada ya ahadi hii atakayefanya tofauti baada ya kukubaliana hivi, iwe ni katika hao waliotumwa au watu waliotumiwa mitume, atakayefanya tofauti, faulaika humul fasiqun, hao watahesabika ni waasi, wametoka katika utaratibu, hawakupatia, kazi zao zitakuwa bure, hawaendi mahala pazuri. Afa ghaira dini llahi yabghun, watajichaguliaje dini isiyokuwa ya Allah? Walahu aslama, na kwa Allah vimenyenyekea ni Viislamu. Man fi samawati wal ardi, viumbe vyote vya mbinguni na vya ardhini. Tawan wa karha, vikitaka visitake, kwa khiari, kwa lazima. Wa ilaihi yurjaun, na leo viko hapa, lakini kwa Allah vitarudi siku moja. Kwa nini visijitayarishe viumbe basi hiyo siku ya kurudi vikarudi vizuri? Unashindana mpaka lini? Unagoma, unamgomea nani? Kwa manufaa ya nani? Nadhani nimefahamika. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini kwa nini huwa unakaa mbali?
Umechelewa? Basi nyanyua sauti kidogo manake.
Kuna baadhi ya mashekhe wanazungumza kwamba mtu karibia kuondoka duniani kwenye sakaratul maut, pale anakaribia kutoka roho. Kuna wengine wanakuwa matata huko walikotokezea na wanapata ile kalima ya la ilaha illallah, la ilaha illallah, wanasema kwamba la ilaha illallah hiyo haizingatiwi bure, kwa kupata watu ambao walikuwa wafanyi ibada zao. Vipi kauli hizi?
Sikulifahamu vizuri swali lako kwa kweli.
Watu ambao walikuwa matata,
Watu wano
wanaokuwa matata matata mahabibu, wanaipata kalima ya la ilaha illa Allah wakati wa kutolewa roho.
Aha, naam.
Baadhi ya mashehe wanasema la ilaha illallah ile haizingatiwi, ndo anaitamka leo, si kama Firauni tu. Vipi hizi kauli zao?
Mara nyingi huwa ninasema binadamu hana uwezo wa kujaji, yani kumhukumu binadamu mwenzake. Wako watu huwa wanaanza vibaya, lakini Allah huwapa nafasi wakamalizia vizuri baadaye. Na wako wengine huanza vizuri, mashehe kabisa, lakini wakamalizia vibaya hatimaye. Lakini sisi hatuna uwezo wa kuwajua watu na kuwahukumu. Hayo tunamwachia Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kama kapata tamko la la ilaha illallah, we mdhanie kheri, haikupunguzii wala haikusaidi wala haikuzidishi chochote, wala usimseme vibaya. Kama kakosa hakutamka kabisa na we ulimuona ni mtu wa kheri, pia usimdhanie shari. Na utakapokuwa hukumdhania shari, haikupunguzii wala haikuzidishi chochote wewe, lakini mwachie mwenyewe muamuzi. Aya zipo zinatufunza kwamba yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah huwathibitisha wakamalizia na kauli thabiti walioamini na kutenda mema kwenye maisha yao ya duniani, atawathibitisha mpaka kwenye maisha ya akhira. Lakini Allah huwapoteza wale madhalimu, hawaipati hiyo kauli thabiti, na Allah hufanya atakavyo. Sasa tukienda kwenye experience tunakuta wako masahaba Mtume amewatumia watu wakawalakinie shahada, hawakuitamka shahada, wakatamka maneno mengine ya ajabu. Wakenda kwa Mtume wanasikitika, kama yule bwana alomsikia, wametumwa saa mwenzenu yuko hali mbaya, kamlakinieni shahada ili angalau atamke yale maneno mwisho. Lakini waliokwenda pale wamekwisha kusema la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yule bwana anazimia, akijajua anasema laitahu kana baida, au mwingine anasema la wa bu'da, yani la wa bu'da. Watu wanawaambia la ilaha illallah, yeye anasema la wa bu'da, sitaki iwe mbali na mimi. Lazima vichwa vinauma hapo vya watu. Anaikataa la ilaha illallah, kumbe yeye alikuwa yuko kwengine. Ile la wa bu'da, wamekwenda kwa watu kwa Mtume kumwambia tumemlingania la ilaha illallah, lakini mpaka tumeondoka kakata roho hakuitamka, kasema maneno ya ajabu ajabu. Akizimia akijajua anasema la wa bu'da. Lakini Mtume kwa sababu ndo anapewa wahai akaambia ndugu yenu kafaulu. Hayo maneno hakuwa akakujibuni nyinyi. Mtu akikata roho, Ibilisi mpaka pale hakati tamaa. Pale huwa mtu ana njaa, ana na kiu, anamjia akachukua mkate na akachukua maji mazuri ya baridi ya kunywa, anakwambia sema maneno tofauti nikupe maji, na we kiu unayo, unaona hajasema mpate haya maji kidogo, maneno nitastaghfiru. Anataka umalizie vibaya. Sasa hivi vitu vyote viko katika nukuu. Msimjaji mtu vyovyote mtakavyomuona. Umenifahamu? Hasa hao wenye ndimu nyepesi za kuhukumu hukumu tu, Na wao watakwenda huko mahakamani, wataenda kutoa ushahidi. Utamhukumu mtu kakosea, kumbe mbele ya Allah kapatia. Na utamhukumu mtu mwingine kapatia, umsifu, kumbe mbele ya Allah kakosea. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Nimefahamika? Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.